Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Shabani Omari. Tumewaita hapa kwa makusudi kama tatu. Mbele yenu tuna jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, kuna katibu hapa na mweka hazina, lakini kushoto kwangu kuna makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumewaita kwa makusudi tatu. Makusudi ya kwanza ambaye ndo msingi mkuu wa press yetu ya leo ni kuunga mkono kampeni ya Mama Tuvushe 2025. Lakini kampeni hii kwa namna wenzetu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo walivyoizindua ilikuwa ina mambo makuu matatu, na sisi tutaongeza moja au mawili kama wanahabari. Wao waliangalia hoja ya uwekezaji ambao walitoa msimamo wao kwa namna gani wanaona uwekezaji unaoendelea kwenye nchi yetu, especially bandari. Kwao kama wafanyabiashara una tija, kwa sababu utaondoa milolongo mingi, kasumba nyingi, mnyororo mkubwa ambao walikuwa wanapata nao tabu hapo mwanzo. Hiyo ilikuwa hoja ya kwanza. Hoja ya pili ilikuwa namna ambavyo wako huru kufanya biashara zao. Wamebuguzika sana, hakuna asiyejua kwamba walipita kwenye crisis nyingi ambazo ndani yake zilikuwa zinasababishwa na watu wa serikali upande wa TRA, na ukatokea mgomo mkubwa. Matokeo yake wamekaa chini na serikali wameumaliza swala lile tu la kumaliza ule mgomo, na sasa kufanya biashara zao kwa uhuru. Wakaona sehemu pekee ya wao kuonyesha mshikamano wao na serikali ni kuwa na kampeni ya Mama Tuvushe 2025, maana wanaona tija ya kuwa huru kufanya biashara zao. Lakini la tatu, walisimamia kuhusu huduma za kijamii. Wanaona sasa hivi sio tu Kariakoo na maeneo mengine. Kariakoo tunajua watu wote si city center, lakini kuna barabara nyingi pale mbovu mbovu, miundombinu ilikuwa haikuwa vizuri kiwango hicho. Tukizungumzia huduma za jamii, maana tunazungumzia hizo pia. Wanaona kuna mabadiliko makubwa ambayo yanafanywa, ukiondoa haya ya kitaifa, lakini yale ambayo yanazunguka kwenye kategori ya kutafuta uchumi. Na kama mnavyojua, kila binadamu anapolala usiku akiamka asubuhi lazima awaze namna gani atapata riziki. Kwa hiyo kutafuta riziki ni msingi mkuu wa kuwepo pia kwenye wa kuishi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo na sisi kama wanahabari, na kama mnavyojua habari zote sasa zipo kidigitali. Of course ili wazo tumelipokea na tunaliunga mkono, na kuliunga kwetu mkono ni pamoja na kutumia uwezo wetu, nguvu zetu kufikisha yale yote yaliyo mema yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Maana yake nini? Sisi kama wanahabari kupitia wenzetu jumuiya ya wafanyabiashara na makundi mengine mbalimbali ambayo tulisema ndio point ambayo tutakayoiongeza. Wao kama jumuiya ya wafanyabiashara ya Kariakoo, wazo ni zuri, lakini pia tuna machinga wanalijua wazo hili, na kwa sababu wote wanakaa eneo moja nao wanaliunga mkono. Sisi katikati yetu ya hawa makundi mawili tukijumlisha na makundi mengine ya vijana wa vyuo vikuu, ya kina mama na vijana wengine ambao wapo katika struggle ya kutafuta maisha, tunaona kuna sababu ya msingi ya kuwa na kampeni hii kufanyika kitaifa, ila haiwezi kufika huko kama sisi wanahabari hatujashiriki. Kwa hiyo ndio maana niko katikati ya jambo hili kama wanahabari wa mitandao ya kijamii. Tunataka kuunga mkono jambo hili la Mama Tuvushe, sisi tuwe katikati yao kuchukua ujumbe wao kuufikisha kwenye jamii. Jamii inataka kusikia mafanikio mengi, sio kila jambo jamii inafuatilia. Sisi kazi yetu ni kuchukua majambo na solution na tija maeneo mbalimbali yatakayokuwa yanafanywa na serikali kufikisha kwenye jamii. Kwa hiyo uwepo wetu hapo leo, sisi kama taasisi ya habari ambayo ni taasisi huru, tutasema tunaunga mkono juhudi hizi za wenzetu ambazo wamezianzisha, kwa sababu sisi tunaona tuna jukumu kubwa la kufikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, kushirikiana na wenzetu wanahabari wengine wa digital, tutashiriki kwenye kampeni hii kwenye maeneo mengi na makundi mengi. Kwa hiyo leo tumeona tuongelee hapa ofisini kwetu, Tukiwa na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tukiwa na machinga. Kesho msishangae tukawa na vijana wa vyuo vikuu. Kesho kutwa msishangae tukawa na mama nitilie. Mtakuta mshangae tuko na umoja wa kina mama. Kwa hiyo shida yetu ni sisi kuonyesha nguvu ambayo inatumia serikali katika kutatua matatizo ya jamii, na sisi kuyachukua ule utatuzi wa matatizo kufikisha kwenye jamii, kwamba kwenye hili serikali imefanya 1 2 3, kwenye hili serikali imefanya 1 2 3. Kwa hiyo hilo jukumu pekee ni jukumu kubwa sana, lazima liwe na maazimio, na maazimio yenyewe ndio haya ambayo yametukutanisha leo hapa. Kuwepo hapa wote sisi jumuiya ya wafanyabiashara na machinga na makundi mengine ambaye tunaamini ataunga mkono juhudi hizi, basi unaonyesha tija kwamba jambo lolote litakalokuwa lenye mantiki na tija kwa wananchi, sisi kama wanahabari tutalichukua na tutalifikisha kwenye jamii. Mimi nadhani kwa nafasi yangu, kwa namna ambavyo sisi kama wanahabari tumelipokea jukumu hili, niishie hapa.
Na ni mwenyekiti wa machinga katika eneo la Kariakoo. Ni kweli kabisa tumepokea wazo kutoka kwa wenzetu, wazo hili la Mama Tuvushe, lakini kawaida yetu sisi wa machinga tupokei jambo tu, lazima tupokee jambo kwetu lenye tija. Kwa hiyo kwa nini tumepokea Mama Tuvushe? Mama ametuvusha kwenye mambo mengi kama wajasiriamali. Kwanza moja, mama ametuvusha, katupa wizara maalum. Wizara ameiunda, mwezi haujaisha akatupeleka kwenye wizara ya makundi maalum, jinsia na wanawake. Kwa hiyo Mama Tuvushe maana yake kubwa ipo kwetu kuliko nyinyi wote mliopo hapa, waandishi wa habari hata na wafanyabiashara, kwa sababu sisi hii ni maana kwetu kubwa. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kutupeleka kwenye wizara, Mheshimiwa Rais pia ameendelea kutengeneza bajeti mbalimbali kwenye kundi letu, lakini pia alitoa fedha, nyinyi wanahabari ni mashahidi, kila mkoa milioni 10 kuhakikisha wamachinga wanapata ofisi. Kwa hiyo sisi kama wajasiriamali wa machinga tuna kila sababu ya kuunga mkono hili wazo la Mama Tuvushe, linatuhusu sana. Na kwa sababu mimi ni makamu mwenyekiti wa machinga Tanzania, ninazungumza kwa niaba ya wamachinga Tanzania nzima kwamba tunaunga mkono na tupo tayari kuhakikisha tunatoa elimu kwa wamachinga wenzetu kote nchini kuhakikisha kwamba wanaunga mkono wazo hili, na nipo hapa kwa niaba yao, maana yake tunaunga mkono hili wazo la Mama Tuvushe kwa sababu ni wazo la msingi na tunaona juhudi kubwa ukiondoa za kwetu ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kututendea na kutufanyia kama wajasiriamali, lakini sisi ni jamii. Tumeona shule nyingi zikijengwa, shule hizi wanaosoma ni watoto wetu, lakini tumeona Mheshimiwa Rais akitoa fedha nyingi, masoko yakijengwa, Mheshimiwa Rais akitoa fedha nyingi kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuunga mkono jambo hili kwa heshima kubwa na kwa namna ambavyo tunaona Mheshimiwa Rais akienenda na nchi yetu, hasa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ufupi kuunga mkono jambo hili na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na kusema wazi kwamba kuanzia leo kwenye kundi letu namna tutakavyokuwa.